Kimsingi mimi naitwa Marioo, jina langu la sanaa, lakini jina langu halisi naitwa Omari Ali. Ni mwanamuziki kama ambavyo kila mmoja wetu anafahamu, na nina furaha kubwa sana leo kusimama mbele yenu, lakini nafikiri Clavel, before hatujaanza, nadhani kwamba watu wangetambua mbele yetu kuna wakina nani, ingekuwa ni nzuri zaidi.
Sawa.
Yeah, so hebu fanya introduction kidogo alafu tuendelee na mchakato. Yes.
So kama ambavyo tulikuwa tumesema, kwanza tunashukuru kwa uwepo wenu waandishi wa habari.
Bahati nasibu ya taifa hii ni ya kwetu sisi watu wa hali ya chini, katika ya kwetu inakuja. Mambo mengi sana nitapenda niyazungumzie nje ya hapa, kwa sababu lengo watu watakiwa kujua kwamba wanachotaka kufanya ni kuamini tu alafu na kucheza ili waweze kushinda hii bahati nasibu ya taifa. Kuhusu gari, of course nimenunua gari mpya, nashukuru. Na yenyewe nikipata muda mzuri nitaizungumzia baadaye, lakini kwa haraka haraka mkitaka kupata taarifa zaidi kuhusu hilo gari, lakini nafurahi kushirikiana na Ithuba kwenye bahati nasibu ya taifa, na nashukuru kwamba ameweza kujitokeza kwa wingi ndugu zangu. Mungu awabariki sana. Bahati nasibu ya taifa inakuja, amini, cheza ushinde. Bahati nasibu ya taifa.
Inakuja unakuwa unasimamiwa na Gaming Board ya Tanzania. Kwa hiyo kwenye michango kwa jamii na taifa ipo kabisa kwenye kanuni na taratibu, na nadhani hata kwenye mapato ambayo tunakusanya 50% yanaenda serikalini. Na kwenye kanuni zile inasema kwamba michango mikubwa inaenda kwenye BMT, Baraza la Michezo Tanzania, ambapo sasa kipaumbele vyao ni kwenye kusapoti timu za mipira, michezo mbalimbali na kukuza sanaa ya michezo. Lakini kwa Ithuba kama Ithuba, kama unavyojua tumeingia na tuko sokoni. Kwa hiyo definitely tuna support entertainment industry sana kwanza kwa leo tu kupartner na balozi Marioo ambaye ataweza kufikisha ujumbe kwa Tanzania kwamba amini, cheza ushinde. Lakini huko mbeleni pia lazima utaona Ithuba na Bahati Nasibu ya Taifa ikiwa mbele kwenye kusupport sanaa, sasa kwenye muziki pia kupitia balozi wetu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.